Hospitali.
Shikamoo mama.
Marahaba.
Aisha pole.
Ndio tunampeleka.
Haya, dada shikamoo.
Mama.
Basi mimi ngoja nini nikaoge alafu nitakuja huko.
Haya sawa. Utatukuta.
Asante kubaya wako.
Shoga yangu vipi? Safi. Umefanikiwa kuchukua? Nimefanikiwa shoga yangu. Basi sawa, haina shida. Mimi nakukuta nyumbani. Haya.
Mama, nimechoka mama.
Wote tumetokea huko huko Aisha.
Maisha. Pole jamani. Hebu mama basi abadilishe hii kanga.
Asante.
Maana hili dela tangu asubuhi mama una nalo mpaka saa hizi mama.
Aba.
Fanyeni haraka twendeni.
Na nyumbani kwetu tumekurupuka tu.
Pole mama. Vaa haraka twendeni Aisha. Pole. Basi
Asante sana.
ngoja basi nirudi nyumbani, nimesahau hela mama. Nakuja nitawakuta.
Sawa.
Changamka basi.
Nakuja daseni.
Maumivu, maumivu, samahani, samahani, asante kwa upendo wako, asante.
Babu. Shikamoo babu.
Maumivu, upweke, manyanyaso, ugomvi, maumivu, maumivu, samahani,
Shikamoo babu.
Marahaba. Hamjambo.
Ah, uko salama sijui wewe.
Si salama. Mchanga umekuja nao.
Ndio babu, nimekuja nao.
Lete tuone.
kwa maneno yako, Kubaya wako.
Una uhakika ndoa kwake?
Ndiyo babu, na uhakika.
Walikuwa watu wangapi?
Walikuwa kwa tatu.
Watatu. Kuna miguu sita.
Ndiyo.
Na wewe nguo umeleta?
Hii hapa babu.
Maumivu, upweke, manyanyaso, ugomvi, maumivu, maumivu. Samahani, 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 samahani. Oh, oh. Ay, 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 ay.
Na uhakika ni ya kwake?
Ndio yenyewe kabisa babu.
Alikuwa amevaa mgonjwa.
Nimemtoa mgonjwa kabisa, ndio alikuwa amevaa tangu jana hiyo nguo. Na leo ndo nikaenda kumbadilisha.
Ametoa na wewe na uhakika nayo?
Eh, ni ya kwake.
Ya kwake.
Eh.
Amekwisha.
Sawa babu.
Sikia. Amekwisha. Kaisha.
Sawa.
Mimi ndio mzee Gumla Senga likali liganga na chiwe chikuba.
Manyanyaso, ugomvi, maumivu, maumivu. Samahani, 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 samahani. Oh, oh. Ay, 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 ay. Asante kwa upendo wako, asante kwa muda wako, kwa maneno yako, asante kubaya wako.
Ngojeni hapa.
Yaani shoga yangu, ili Mungu akitufanyia wepesi yule binti akiondoka. Yaani nitafanya shughuli.
Salamu alaikum baba.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mjukuu wako tumemleta hospitali toka asubuhi, uchungu unamuuma kweli kweli.
Ndio.
Lakini samahani baba, nimesahau kukuambia mwanangu. Naomba tu nisamehe kwa hilo kwanza. Maana mwanao nilivurugwa baba.
Hizo taarifa mama ninazo toka asubuhi. Na hapa nilipo mimi niko njiani nakuja huko. Ila kuwa makini. Hapo hospitali kuna kitu kinaendelea. Nadhani umenielewa.
Haya.
Asante kwa muda wako, kwa maneno yako, asante kubaya wako,
Sijui itakuwaje.
Usijali mamangu, mambo yatakuwa mazuri tu.
Ila uchungu mkali aliokuwa nao anaweza akajifungua muda wote.
Acha tuendelee kusubiri.
asante kubaya wako.
Mzazi wa Aisha,
Ndio dokta.
nimejaribu kupitia vipimo vyake mara kadhaa, lakini Aisha anaonekana bado muda wa kujifungua. Aisha tumepima ujauzito wake ni wa miezi 7. Ujauzito wake bado haujafikia miezi 9.
Sio kweli. Aisha ana mimba ya miezi 9. Toka siku ya kwanza mimi mwenyewe namleta. Ameanza mwezi wa kwanza. Namleta mwenyewe kliniki.
Tunajaribu kupima kitaalamu, wewe ulimpima kwa macho, lakini sisi tunapima kwa vipimo maalum.
Sasa mbona na uchungu unamuuma kabisa?
Mama, usibishane na dokta. Yeye ndo mtaalamu, anajua kila kitu. Kwa hiyo mwache afanye kazi yake.
Hapana. Kwa sababu hata dokta ambaye anampima ni hapa. Salama. Tena dokta mwenyewe ni huyo.
Wanjo.
Yes.
Samahani. Una taarifa zozote za hawa watu?
Oh, mama yake Aisha. Aisha.
Ndiyo dokta.
Oh.
Mama yake Aisha huwa anamleta leta siku moja moja kwenye kliniki.
Labda unaweza ukanipa habari zao kwa ufupi?
Makadirio yake ya kujifungua hata wiki mbili zilizopita alikuja, nilimwambia yuko mwishoni. Kama amekuja yuko sahihi.
Oh, sawa. Lakini nilijaribu kumpima Aisha na kumchukua vipimo mara kadhaa, lakini imeonekana Aisha ujauzito wake ni wa miezi 7, sivyo kama wanavyosema.
Hapana. Hapana. Na mimi nilikuwa nashiriki katika vipimo vya huyu binti. Kwa hiyo mahesabu yake, makadirio ambayo ya miezi 9, dokta, yametimia.
Kabisa.
Kama mmemleta mko sahihi.
Uchungu umeshaanza kumuuma kabisa, tena ni mkali mno.
Kwa hiyo yuko leba.
Anauma uchungu mkali mno dokta.
Okay. Mama, unaweza kupumzika.
Sawa.
Dr. Njovu, twende ndani ukajiridhishe na majibu yangu. Labda mimi naogopa.
Okay. Let's go.
Maumivu, upweke, manyanyaso, ugomvi, maumivu,
Niambie mwanangu.
Daktari ananiambia kwamba Aisha mimba miezi 7. Na ikiwa imetoka mwezi wa kwanza namleta mimi mwenyewe kliniki kupima. Mimba yake ni miezi 9 na huu ndio mwezi wake kuja kujifungua. Sasa nashangaa babangu.